Ninaposikia Mwalimu Nyerere naona kama yupo vile. Ukienda vijijini huko tumetembea, watu wanajua bado Mwalimu Nyerere anaongoza hii nchi. Kwa hiyo kumbukumbu hiyo ipo kichwani na inaumiza moyoni kwa kutoweka Mwalimu Nyerere. Sisi Watanzania wengi inatuumiza. Namkumbuka Mwalimu Nyerere kwa wakati wa ukombozi akasema sisi hatuwezi kuwa huru bila Afrika kuwa huru. Kwa hiyo alikuwa mstari wa mbele kusimamia ukombozi wa Afrika nzima. Na ndio maana hapa Tanzania tulipata kuweka mataifa kama matano nakumbuka. Tulipata kuweka mataifa ya South Africa wenyewe, wa Angola, Namibia, pamoja na Mozambiki na kunao wengine sikumbuki, lakini kama mataifa matano yote yalifikia Dodoma Kongwa. Na pale mataifa matano yalivyokaa pale aliamua kuyatoa kwa sababu walikuwa wanauana wote, kila mtu anataka uhuru kwao. Sasa walikuwa wanauana kila wakati. Sasa Mwalimu Nyerere ndo akaona tuwapunguze. Kuwapunguza kwao alikuwa anagawa kila mkoa. Kwa hiyo ANC ndo akawaleta Morogoro kwenye campus hii. Kwa hiyo nakumbuka kwa sababu mpaka nchi nyingi zimepata uhuru wa South Africa kupitia Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo lazima tumkumbuke kwa lolote lililopo. Hapa tuna makaburi 97 ya wapigania uhuru, lakini ukienda kuyaona kuna makaburi ya mwanzo huku wamezikwa wakubwa na watoto, lakini wenyewe wametengeneza yote yawe sawa kwa ajili ya kupata fashion yote iwe sawa. Lakini utakuta mtoto kazaliwa leo kafa baada ya mwaka, lakini kaburi limekuwa kubwa. Yeye wametengeneza kwa ajili ya fashion. Lakini hapo tuna makaburi 97 na hao waliokuwa hapa wamekufa kwa ajili ya accident ya gari, wengine malaria kwa sababu wametoka kwao kule kuna baridi, hapa wamekutana na joto, kwa hiyo kukawa kuna umbu wengi, kwa hiyo malaria ndio iliwaua wengi pamoja na accident. Then wale wanaosema kuna pengine wamekufia huko vitani, hapana, ila hao wale waliokaa hapa ndo wamezikwa hapa. Wapigania uhuru walipoingia Morogoro kwa mara ya kwanza, mimi na umri wangu mdogo, lakini nilimuona Mwalimu Nyerere kwa sababu yeye ndo aliwaleta hapa akiwa na Mama Anna Abdalla kuwakabidhi kampasi hii ya Mazimbu. Kwa hiyo kwanza kwa kumbukumbu tu ya kumuona, pili tunamkumbuka Mwalimu Nyerere kwa kuwakaribisha wapigania uhuru kwa kupata majengo kama haya mpaka Chuo Kikuu cha Sokoine sasa hivi tunayatumia, tunapata elimu, yani tuna mazingira mazuri tulioachiwa na wapigania uhuru, lakini yote ni kwa juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hilo ni kubwa. Na kwa kumkumbuka zaidi mimi kwa sababu nimemuona, nilienda mpaka kwenye kaburi lake kwenda kumuona, kuona kaburi lake kwa sababu ya kumkumbuka zaidi, maana iliniingia moyoni alipofariki. Sikuwa na uwezo wa kwenda, lakini nimeenda wakati ameshafariki sasa kwenda tunasema sisi wa Tanzania kwenda kuani. Kwa hiyo tulitembelea kaburi. Kwa hiyo ninamkumbuka vizuri kwa mambo makuu hayo.
Nyerere amekuwa akisukuma sana kwamba ni muhimu tuendeleze kilimo. Kwa hiyo imekuwa ni chuo cha kilimo, vitu ambavyo alisisitiza. Na labda alipofariki marehemu Sokoine, naye alipewa heshima ya jina lake kuwa, ndio maana tukaanzisha Sokoine University of Agriculture, chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo. Kilianzishwa kwa heshima yake, maanake naye alikuwa anakipigania kwenye wakati wa bunge, ni mmoja wa watu ambao walisukuma kuanzishwa hiki chuo kuwa chuo kikuu chenyewe kutoka kwenye kumeibuka kutoka kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kwa namna hiyo kwamba tunawahitaji watu wa kilimo kwa ajili ya maendeleo ya kilimo. Kama tunavyofahamu, Mwalimu alikuwa sana kwenye upande wa siasa ya ujamaa na kujitegemea.